Sasa leo tutaangalia nguvu za Roho Mtakatifu katika uamsho. Nguvu za Roho Mtakatifu katika uamsho. Nasoma maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8. Matendo ya Mitume 1:8. Tasoma hapo moja, tusome.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Baba Mungu, asante asubuhi ya leo. Umelibariki kanisa lako, umeubariki uzao wako. Roho wa Mungu, uko tayari sasa kuyaleta yale mahudumio uliyoyaona katika umilele kwa ajili ya kila mmoja. Na kuomba leo Baba, uweza wako ukatufundishe ili hakika uamsho ukawe halisi. Tunautaka uamsho kuliko kuzitaka fedha. Tusaidie Bwana, tusaidie. Asante kwa kuleta neno lako katika Kristo Yesu, amen. Sasa nguvu, tunapozungumzia nguvu, haya maneno ni maneno ya viwango vya juu sana kwenye maisha ya aminia, kwa sababu hapa ndipo tofauti ya mtu na mtu ilipo. Unapozungumzia nguvu duniani, kuna nguvu nyingi. Kwenye maisha ya mwanadamu kuna nguvu nyingi. Kuna nguvu moja inaitwa nguvu ya fedha. Ni nguvu, lakini sio nguvu juu ya nguvu zote. Namba mbili, kuna nguvu inaitwa nguvu ya giza. Hiyo nguvu ina dimensions nyingi, lakini nguvu ya giza sio nguvu kupita nguvu zote. Kuna nguvu ya nafasi, cheo, lakini mtu anaweza akawa na nafasi akaonekana ana nguvu, lakini sio nguvu ipitayo nguvu zote. Kwa hiyo nguvu ziko nyingi, ukianza kuzisema hatuwezi kumaliza. Lakini tuko hapa leo hatujifunzi nguvu nyingine zozote. Tunajifunza nguvu iliyo juu ya nguvu zote. Hii nguvu tunayokwenda kujifunza leo ndio nguvu hiyo iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Mauti haikumuweza kwa sababu ya uweza wa hiyo nguvu. Hebu tusome kwanza. Fungua Efeso 1. Efeso 1:19 mpaka 21. Very important. Some, ameshaweka.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake.
Aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Bwana asifiwe. Tutasoma wote kuanzia mstari wa 19. Naomba weka macho yako hapo tuweze kusoma kwa bidii na kwa sauti moja. Tusome.
Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu bali katika ule ujao pia.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapozungumzia nguvu ya Roho Mtakatifu, hatuzungumzii nguvu ya kawaida. Hiyo ni nguvu ipitayo nguvu zote. Hiyo ndio nguvu iliyomfanya Yesu kutoka kwenye mauti. Siku ya tatu Yesu akafufuka kwa sababu ya ubora wa uweza wa nguvu zake. Hii ndiyo nguvu ipitayo mamlaka zote, falme zote, ukuu wote, usultani wote, na kila jina litajalo juu ya nchi na chini ya nchi. Hii nguvu iliwahi kwenda kwa mwanamke anaitwa Mariamu. Huyu Mariamu alikuwa ni bikira, hajawahi kumjua mume. Hizo nguvu zilivyokwenda juu yake, bikira akatunga mimba akamzaa mwana kwa sababu ya nguvu. Hizi nguvu haziangalii mazingira, haziangalii hali. Zinapokuja kwako zinaweza kuzalisha chochote. Zinapokuja kwenye maisha yako, kama zilimfufua Yesu kutoka kwa wafu, chochote kilichokufa kwenye maisha yako hakiwezi kuhimili hii nguvu ya Roho Mtakatifu. Hata vitu vya kimungu vilikufa na ikawa kwamba imehakikishwa kwamba haviwezi kuinuka tena, haviwezi kufuka tena. Nataka nikwambie, hii nguvu inapokuja, kila kilichokufa kinaitwa hai katika jina la Yesu. Kwenye maisha ya Mariamu, Jesus, hakuna mfumo wa mwanadamu unaweza ukaelezea nini kilitokea. Lakini hii nguvu haina protocol. Haitembei kwenye mahesabu ya kibinadamu. Haiendi katika njia ya akili ya wanadamu. Hii nguvu yaweza kuzalisha chochote kwenye maisha yako. My God. Inaweza kuzalisha mawazo yanayokwenda kuingiza kwenye utajiri wa ajabu. Hii nguvu yaweza kuzalisha mfumo wa kibali cha ajabu. Ina nguvu ya kuzalisha neema za ajabu kwenye maisha yako. Kwa hiyo nguvu inapokuja, Hakuna kitu kinaendelea kukaa katika hali ya kufa kwa sababu ya nguvu. Hakuna kitu hakitaamka. Hakuna kitu hakitakuwa na nguvu kwenye maisha yako. Hakuna kitu hakitarejea. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo nguvu ya uamsho hasa. Inapokuwepo uamsho unaishi. Hallelujah. Praise God. Hao wanafunzi wakaambiwa, my God, mtapokea nguvu. Jesus, sio hewa, mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. My God. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwenye maisha yetu, kuna nguvu ya Mungu inakuja kwenye maisha yetu. Na hiyo nguvu inapokuja, inakuja kuleta uhai, inakuja kufufua, inakuja kuzalisha, inakuja kurejesha, inakuja kuinua, inakuja kubariki, inakuja kuleta utambulisho mpya. Sikia, unaweza ukawa ni mtu wa kawaida kawaida. Unaweza ukawa mtu wa kulialia. Unaweza ukawa mtu uliyejaa utegemezi. Mimi siwezi, siwezi, siwezi. Lakini leo natangaza kuna nguvu inakuja kwenye maisha yako. Nguvu ambayo kila mtu atakuamini na wewe mwenyewe utajiamini kwamba unaweza kwa sababu tu ya nguvu. My God. Unaweza kujiona mdogo, hufai kwa lolote, huwezi kufanya biashara, huwezi kusimamia mambo, huwezi kuendeleza mambo, huwezi kukamilisha. Lakini nataka nikwambie kuna nguvu moja iliyo juu ya kila nguvu, ambayo hiyo nguvu ilifufua Yesu katika wafu, nguvu iliyoenda kwa Mariamu. Jesus. Inapokuja kwenye maisha yako, utambulisho unabadilika. Petro alikuwa mtu mwoga. Kuna siku kijakazi akamuuliza Petro, akamwambia, Petro, hata wewe ni mmoja wao, mbona hata kutembea kwako unafanana na huyo? Petro akamkana Yesu kwa sababu ya woga. Lakini siku Petro amepokea uweza wa Roho Mtakatifu, Petro alisimama akasema neno, akasema kwamba je, tuogope ninyi au tumuogope Mungu? Ni lipi nyinyi mnaona ni jema? Akawaambia, mimi siko tayari kumwogopa mwanadamu. Mimi ninayemwogopa na kumtii ni Mungu. Niko tayari kwa mazingira yoyote, kwa sababu nguvu ilikuja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema mtapokea nguvu akisha kujilia Roho Mtakatifu. Anasema nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Haleluya. Mwambie jirani yako, nguvu ikija unakuwa shahidi. Mwambie tena kwa sauti, nguvu ikija unakuwa shahidi. Kwa nguvu haiji tu. Kazi ya nguvu ni kuleta uamsho. Mtu akiwa shahidi, huyo tayari anatembea katika uamsho. Very important. Shahidi ni nani? Shahidi ni nani?
Very important. Shahidi ni yule anayemwakilisha Kristo kama alivyo. Babangu wa kiroho alipokuja hapa alikuwa anafundisha somo nasema alivyo mbinguni ndivyo tulivyo duniani. Unapozungumzia shahidi, ni yule mtu ambaye ameathirika na vyote alivyonavyo Kristo. Shahidi sio tu mtu aliyeona au aliyesikia. Shahidi ni mtu aliyeathirika na yule anayemshuhudia mpaka akawa kama huyo Jesus. So popote alipo ana nguvu ya kujionyesha kama huyo anayemshuhudia. Jesus. Kwa shahidi sio mtu wa kawaida. Shahidi ni mwakilishi, ni mwakilishi wa Kristo. Namba 2, shahidi ni nani? Shahidi ni yule aliyebeba sura na mfano wa Kristo. Shahidi ni yule aliyebeba sura na mfano wa Kristo. Lakini shahidi hapatikani mpaka nguvu zimekuja. Nguvu ndio zinazomfunua shahidi. Sikiliza watu wa Mungu. Shahidi ni yule anayemjua Kristo. Anayemjua Kristo. My God. Namba 4, shahidi ni nani? Shahidi ni yule anayetenda kama Kristo. Anayetenda kama Kristo. Anaitwa shahidi. Very important. Huyu shahidi akionekana popote ni Kristo anaonekana. Huyu shahidi akionekana popote ni Kristo anaonekana. Akiongea ni Kristo anaongea. Akigusa Kristo anagusa. Shahidi ni mtu anayezifanya kazi za Kristo. Kwa tukimwambia huyu ni shahidi, sio mtu tu mwenye habari za Kristo. Hapana, ni mtu ambaye ameathirika ndani na nje vile Kristo alivyo. Bible inasema kama nguvu hazijaja haiwezekani kuwa shahidi. Hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu ndiyo pekee inayoweza kukufunua hata ukawa mwakilishi wa Kristo, ukafanya vya Kristo hapa duniani. Hii nguvu ikija kwako inaua asili yako, inakupa asili mpya inaitwa Kristo. Hii nguvu ikija kwako inaua tabia zako, inakupa tabia za Kristo. Hii nguvu ikija kwako inaua matakwa ya kibinadamu, inakupa matakwa ya kiungu. Hii nguvu ikija kwako Mtazamo wa Kristo na mitazamo ya kibinadamu huwa inakufa ndani yako. Hii nguvu ikija kwako inaua magonjwa yaliyomo ndani yako na inakupa afya ya Kristo. Hii nguvu ikija kwako inaua huzuni zako, inaua magonjwa yako, inaua mizigo yako, inaua fadhaa zako, inaua uchungu wako, inaua kulemewa kwako. Sikiliza, hii nguvu ikija kwako, hakuna shetani anayeweza kuhimili kukaa kwako. Ikiwa mauti haikuhimili, Jesus, mauti iliyomshikilia Yesu haikuhimili ilipotokea hii nguvu. Nataka nikwambie, hakuna shetani anayeweza kuhimili kukaa kwenye maisha yako inapokuja hii nguvu. Nataka nikwambie, hii nguvu ndio Kristo. Hii nguvu ndio Kristo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, msitoke hapa. Hebu fungua hapo Luka 24:49.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Kwa hiyo anawaambia wanafunzi kwamba msitoke, usitoke kabla hujavikwa uweza utokao juu. Usitoke, kwa sababu utakuwa una athari, utakuwa una nguvu, utakuwa una matokeo, hautakuwa na heshima, hautapata nafasi, hautauona mkono wa Bwana. Usitoke mpaka upate utambulisho, uvikwe uniform ya nguvu. Usitoke mpaka uvikwe uweza ndani na nje, uvikwe uweza kwenye akili, kwenye mawazo, kwenye nia, kwenye maneno, uvikwe uweza. Usitoke. Sasa anaposema usitoke, ina maana hii nguvu ni kitu cha lazima ili maisha yaendelee. Kama hii nguvu haipo, hakuna kuwa hai, hakuwezekani. Kwa anawaambia msitoke, nguvu ni ya lazima, hamtakuwa hai. Msitoke, hamtakuwa na neema. Msitoke mpaka mvikwe uweza. Msitoke. Naomba mwambie jirani yako, usitoke mpaka uvikwe uweza. Hii ni lugha ya lazima kwa kila Mkristo. Wanaotamani usiwepo ni wengi, lakini kama umevikwa uweza, matamanio yako ya kutokuwepo kwako yatakuwa ni bure kwao, kwa sababu utakuwepo tu hata kama hawataki. Na wakiendelea sana, inawezekana wao ndio wasiwepo, kwa sababu wewe lazima uwepo, kwa sababu iko nguvu. Hii nguvu ni ya lazima. Huwezi ukaishi bila hii nguvu alafu ukataka matokeo, haiwezekani. Ukisoma maandiko, kulikuwa na mchawi anaitwa Simeoni. Huyu mchawi alikuwa akifanya miujiza, na katika hilo eneo huyu mchawi akawa mtu maarufu kwa sababu ya kazi zake za uharibifu. Watu walimtegemea mpaka wakamuita Mungu mkuu huyo mchawi. Kwa watu walikuwa wanatoka huku na kule na kule, wanaenda kwa huyo mchawi kwa sababu hawakujua kama kuna nguvu nyingine. Wakaiona tu hiyo ndiyo nguvu. Mwambie jirani yako, kuna nguvu zaidi ya nguvu. So Filipo alipokwenda kuhubiri Injili Samaria, akamkuta huyo mchawi. Bible inasema huyo mchawi akampa Yesu maisha yake.
Ulikuwa ni muujiza mkubwa ndani ya kijiji. Alipompa Yesu maisha yake, kuna kitu kikatokea. Akaanza kumuona Filipo anawaombea watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Anawaombea watu wanajazwa nguvu. Anawaombea watu wanajazwa nguvu. Anawaombea watu wanajazwa nguvu. Ile nguvu ikaanza kutembea, ikaanza kutembea, maajabu, ishara na miujiza vikaanza kutembea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndani ya Filipo. Watu wakaanza kuoanisha nguvu ya mchawi na nguvu ya Filipo. Wakaiona hii nguvu ndio nguvu kubwa kuliko nguvu ya yule mchawi Simioni. Simioni alipoangalia ile nguvu inavyo operate, akasema niko tayari kutoa hela zangu zote nipewe hii nguvu. Niko tayari kutoa hela zangu zote nipate hii nguvu. Lakini nataka nikwambie, nguvu ya Mungu hainunuliwi kwa fedha. Haleluya. Nguvu ya Mungu hainunuliwi kwa fedha. Ikabidi Petro alipokuja akamkemea kwa habari ya kutaka nguvu ya Mungu kwa fedha. Simioni akatubia ile hali. Kwa nini nakwambia hivyo? Simioni aliona nguvu aliyokuwa akiaminiwa nayo hailingani na nguvu ya Mungu ambayo imeachiliwa juu ya maisha yetu. Nataka nikwambie, kwa hii nguvu wachawi wanakwenda kusarenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Waganga wanakwenda kusarenda kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu wanakwenda kuiona nguvu ambayo hawana. Hawana. Hiyo nguvu ulio nayo inakwenda kutangua vibuyu vyao, inakwenda kutangua madhabahu zao, inakwenda kutia giza kwenye vioo vyao, inakwenda kufanya madawa yao yasifanye kazi. Piga kelele kwa Yesu. Unahitaji kuwa na nguvu. Mathayo 25 inatuelezea habari ya wanawali 10. Hao wanawali 10, watano wanaitwa wenye hekima, watano wanaitwa wapumbavu. Hao wanawali wote walikuwa na chupa, wote walikuwa na chupa. Nifuate kwa makini. Kuwa na chupa ni kama kuwa na chupa au kuwa na taa, tuite yao naita taa. Wote walikuwa na taa. Kuwa na taa ni kama kuwa na wokovu. Very important. Umeokoka kweli, sawa, una taa, lakini una nguvu. Una nguvu kwa sababu ulimwengu hapa unaendeshwa kwa nguvu. Una nguvu. Pamoja na kwamba una taa, Yesu anasema usitoke hapa mpaka uvikwe uweza utokao juu. Wale wanawali watano wanaoitwa wenye hekima walikuwa na taa, lakini taa zao zilikuwa na kitu kinaitwa mafuta. Sema mafuta. Hao wanawali watano wengine walikuwa na taa lakini hazina mafuta. Hawana nguvu. Taa wanayo lakini hawana nguvu. Mwambie jirani yako, kuwa na taa na uwe na mafuta. Kwa hiyo siku ya kujiliwa kwao, siku ya kujiliwa kwao ndipo ilipoonekana ni madhara makubwa kuwa na taa bila kuwa na mafuta. Kwa sababu ukiwa na taa haina mafuta, Taa haiwezi kuwaka. Taa haiwezi kuwaka. Utawasha na kuwasha, taa haitawaka kwa sababu haina mafuta. Kama hauna nguvu, hauna athari. Jesus. Utakuwa tu ni Mkristo, ukija ugonjwa unakuzoa, yakija maneno yanakuzoa. My God. Vitu vidogo vidogo vinakunyima usingizi kwa sababu una chupa lakini hauna mafuta. Mwambie jirani yako kuwa na mafuta ni lazima. Unabaki kuwa mtu wa kulialia, unayumba yumba, Hauna mahali ambako unaonekana kwamba una nguvu ya kusimama. Lakini Ukristo ni ushujaa. Lazima uwe na kitu ndani, lazima ubebe nguvu ya Mungu ndani, ili chochote kinachokuja kisikuone wewe, kione nguvu. Haleluya. Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako, lije lijalo litaondoka lenyewe. Lakini kama hauna nguvu, utakuwa aibu na matukano. Utawalaumu watu kwa sababu huna nguvu. Kitu kidogo kinakusumbua, Hujatembelewa unasumbuka, hujasalimiwa unasumbuka, Mtu amemwambia huyu Bwana asifiwe, alafu akamwambia huyu habari yako, unasumbuka. Jesus. Unasumbuliwa na vitu vingi, moyo umejaa kwa sababu hauna nguvu. Hivyo vitu sio vya kawaida kwa watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu kuna vitu haviwezi kuwaingia. Ni majira ya uamsho, lazima ubebe nguvu ndani yako. Haleluya. Lazima ubebe nguvu ndani yako. Hiyo nguvu inakufanya uweze kila jambo, upite pasipopitika, ushinde kila hatua, uwe na majibu katika kila eneo. Unahitaji kuwa na nguvu. Anasema msitoke hapa mpaka mtakapopata uweza utokao juu. Mimi nakwambia kuna magonjwa yanakusaka, yanakusaka, yakikuangalia yanaona nguvu, yanaona nguvu, yanaona nguvu, yanashindwa pa kuingilia, yanashindwa pa kukaa, yanashindwa yakija usiku hayawezi, yakija mchana hayawezi. Unajikuta wewe ni mtu wa afya njema. Nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Sio mtakuwa wagonjwa, mtakuwa mashahidi. Mtaishi hapa duniani kama Kristo aishivyo. My God. Yanaowatesa wanadamu hayatawatesa, yanaowahuzunisha wanadamu hayatawahuzunisha, yanaoweka chini wanadamu hayatawaweka chini, yanaowafanya wanadamu wawe wanyonge hayatawapata. Unahitaji kuwa na nguvu kwenye biashara yako. Hautaingiliwa ukiwa na nguvu. Hautaingiliwa kwamba sijui umeamka asubuhi umekuta tayari pale umemwaga damu. Yaani hivyo ni vitu vya kitoto, hata awazi. Wamemwaga damu, safisha, safisha tu na biashara inaendelea. Kwa sababu wewe una damu zaidi ya damu. Hiyo damu ni kitu gani? Hiyo damu ni kitu gani? Ni uchafu tu. Safisha uendelee na biashara, wala upati kiwewe kwamba oh, jamani wewe mwaga damu, wewe mwaga damu. Hamna. Tena hata uongee na mtu yeyote. Hivyo ni vitu vya kawaida. Sijui umeamka asubuhi umekuta umekunya mlangoni. Safisha, safisha uendelee. Hiyo si kitu, hawana athari. Walizidiwa ndio maana wamekunya. Huwezi kujua kilichowapata mpaka wakaacha hiyo kitu hapo.
Kisha uendelee. Kwa sababu wewe una ulimwengu wako wa nguvu, hausumbuliwi na kila kitu. Mtapokea nguvu atakapoajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Wataanza kuzungumzia wakienda huko, tulienda pale, tulipokunya pale, tuliarisha mwezi mzima. Wanaodhurika ni wao, sio wewe. Wewe hautadhurika na chochote, unazo nguvu. Sasa yale mabaya waliotamani yatokee hayawezi kutokea kwako, yanatokea kwao. Apostle Ndegi anasema back to the sender, back to the sender. Hallelujah. Vinarudi huko kwao. Ndio sasa ujue kwamba wewe unaishi uamsho, haugusiki, haukaribiki, hauathiriki, mabaya ya kupati, hawawezi kuzimisha, hawawezi kufanya mdogo, hawawezi kufanya mnyonge. Kila wakija wakikupima, wewe uko juu yao. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia nguvu, kila Mkristo ana fursa sawa. Ana fursa sawa. Sasa hii nguvu inakujaje? Inakujaje kwenye maisha yako? Very important. Namba moja, nguvu ya Roho Mtakatifu huja kwa njia ya ufunuo wa neno la Mungu. Nguvu ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yangu Mkristo huja kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Nasoma Wakorintho wa kwanza 1:18. Usome Wakorintho wa kwanza 1:18.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Naomba turudie kwa sauti, tusome.
Kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Kwa hiyo ili neno ambalo Bwana ameleta kwetu, ili neno ni nguvu zake. Nguvu za Mungu zimehifadhiwa ndani ya neno lake. Ukilipokea neno likafunuliwa ndani yako, hizo ni nguvu za Mungu zinaingia. Tunapoambiwa soma neno, soma neno, Mwezi uliopita tumekuwa tukisoma kitabu cha Mathayo. Mwezi Mei tunasoma kitabu cha Marko. Unatakiwa usiwe mvivu juu ya hili, kwa sababu kusoma neno ni ulimwengu wa kuingiza nguvu. Nataka nikwambie, tunaweza tukapishana nguvu hapa, tukatofautiana nguvu. Jambo ambalo mwingine analishinda, mwingine analia. Jambo ambalo mwingine anasimama, mwingine anaanguka. Ni kwa sababu ya mpishano wa nguvu. Lakini leo nakwenda kutangaza kwamba ninaondoa mpishano wa nguvu katika jina la Yesu. Ikiwa sisi tunakaa wote ndani ya neno mwezi mzima, basi wote tuna nguvu ya kushinda katika jina la Yesu. Adui kinachomwelemea kwenye maisha yako ni hizo nguvu ulizoziingiza. Nataka nikwambie, utaogopeka tu kama una nguvu. Adui amuogopi mlokole, anaogopa nguvu inayokaa ndani ya mlokole. Kama una nguvu, adui anakukanyaga tu anavyotaka. Haleluya.
Sasa sitakiwi kwenda Nigeria ili niwe na nguvu. Hapana. Natakiwa nikae ndani ya neno ili mimi niwe mmiliki wa hizi nguvu. Mungu wangu anataka niwe na nguvu. Anasema kwa hao wanaopotea. Jesus. Sio kwangu mimi, kwa hao wanaopotea wako kule nje, ambao mimi ndo kazi yangu wasipotee. Kwa hao wanaopotea ili neno ni upuuzi, lakini kwangu mimi ili neno lina tafsiri tofauti, ni nguvu ya Mungu. Baba yangu anaambia, hii neno langu ni nguvu zangu. Lili neno langu ni nguvu zangu. Neno langu ni nguvu zangu. Neno langu ni nguvu zangu. Ukilinywa hili neno unakunywa nguvu zangu. Ukilivaa hili neno unavaa nguvu zangu. Ukiliishi hili neno unaishi nguvu zangu. Ukitembea na hili neno unatembea na nguvu zangu. Lili, hili neno ninakupa ni nguvu zangu. Mwambie jirani yako ni msimu wa kuwa na nguvu, kwa sababu huu ni uamsho. Huwezi ukasema una uamsho una nguvu. Tunataka kuona mwana uamsho, kila kinachokuja kinaanguka chenyewe. Kila kinachokuja kinalalamika chenyewe. Tuna nini na wewe? Umekuja kututesa. Benadina, unatutesa, unatutesa. Yes, wachawi walalamike, waganga walalamike, magonjwa walalamike, unatutesa. Sasa kama nawatesa, ondokeni. Ondokeni, hameni au muokoke. Jesus, piga makofi kwa Yesu. Unazo nguvu. Kwa nini uwe na nguvu kidogo? Bible inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu yako ni ndogo. Sasa taabu zikija ni kipimo cha nguvu. Na nguvu, uliza jirani yako, ni mara ya mwisho lini ulipitia taabu yoyote? Muulize. Kuna watu wanapitia taabu. Sasa mama we, mama yangu we, mama we, mama, mama. Sasa sikiliza, taabu inatakiwa ilie. Mama we, taabu inatakiwa ilie. Wewe taabu ije, acha kuwa Mkristo mlegevu. Kila kitu umezimia. Kila kitu umezimia. Kila kitu umesusa. Kila kitu unanungunika. Kila kitu unalia. Umechoka, umekata tamaa, unataka kubembelezwa. Mkristo kubembelezwa. Jamani, jamani, si basi, basi jamani, si basi. Wewe jamani, basi achilia tu. Yaani wewe. Na waona wenye nguvu wanaishi katika jina la Yesu. Nasema na waona wenye nguvu wanaishi. Kitu kingine kinachoweza kuzalisha nguvu ndani yetu, very important, ni viwango vya mwingiliano. Viwango vya mwingiliano ulionao na Baba Kristo. Viwango vya mwingiliano ulivyonavyo na Baba Kristo. Utasoma mwenyewe Yohana 15 kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 8. Kuna nguvu hapo ambayo Biblia inaiongea. Tutasoma, very important. Moja, tusome.
Nayo anasema, kaeni ndani yangu nami ndani yenu.
Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Tuachie hapo. Bwana asifiwe. Very important. Sasa tunapozungumzia habari ya kuwa na nguvu, ni pale wewe unakuwa tawi, alafu Kristo anakuwa shina, anakuwa shina la tawi wewe. Kwa wewe vyanzo vyako vya kuishi vinakuwa ni hilo shina ambalo ndo Kristo. Kwa hiyo nguvu zilizomo ndani ya shina ndizo zinazofanya hilo tawi liwe na mema yote hayo. Hilo tawi linalindwa, hilo tawi linastawi, hilo tawi linafanikiwa, hilo tawi lina nguvu, kwa sababu siri yake lina muunganiko, lina muunganiko na shina. Kinachokuja chochote hakipigani na tawi, kinapigana na shina. Uharibifu wowote, mauti yoyote inayokuja haitakuona wewe, italiona shina. Magonjwa yaliyokusudiwa ya kumalize hayatakuweza, kwa sababu yakijua uko mwenyewe, kumbe kuna shina. Shina ambalo ni Kristo, ni Kristo umeunganika nalo, umekuwa mmoja nalo, umeshikamana nalo kiwango ambacho wewe ni yeye na yeye ni wewe. Hakuna mtu wa kuwatenganisha. Sasa siri ya nguvu yako ni wewe kuwa na ule mwingiliano na hilo neno. Hivi naongea hapo. Utaanza kuona hata maneno yako hayatoki popote. Uongee kama dunia, uongee kama wanadamu, unaongea kama shina, unawaza kama shina, unaanza kutenda kama shina. Ndio maana nakwambia kuwa shahidi ni kuwa kama na sura na mfano wa Kristo, ni kumwakilisha Kristo, ni kutenda kama Kristo. Kwa sababu hakuna namna hautakuwa na sura ya shina ikiwa umedumu hapo kwenye shina. Mpaka harufu yako inakuwa ni harufu ya shina, mpaka tabia zako zinakuwa tabia ya shina, mpaka namna unavyoona mambo inakuwa kama shina. Ndivyo ambavyo chochote kinachokuja hakitaona nguvu zako, kitaona nguvu ya shina. Nguvu ya shina inafanya kazi na wewe. Unajua, ukichukua pasi alafu unataka kunyoosha nguo ya linen, nguo ya linen ni changamoto. Inataka moto mwingi, inataka uweke na maji. Sasa umeweka nguo ya linen, pasi unayo, maji unayo, linen unayo, lakini kama hiyo pasi hujaiconnect kwenye nguvu, utakesha. Utakesha. Kazini hautaenda kwa sababu utatumia nguvu za mwili wewe, utatumia nguvu za mwili wewe, utatumia linen inakuangalia tu. Ukifanya zaidi na yenyewe inazidi kubung'aa zaidi. Unapiga mpaka jasho litakutoka, linen liko pale pale na kuangalia. Kwa nini? Hamna moto. Hamna moto. Lakini jeuri ya linen inaisha. Wewe chomeka kwenye moto pale, washa. Jesus. Linen unaona inanyoka hiyo, inanyoka hiyo. Uchukui muda hiyo, inanyoka hiyo. Ukivaa kitu safi kwa sababu tu moto. Pasi imeunganika na moto. Maisha yako yakiunganika na shina, wewe sio wa kawaida. Hey, naongea na mtakatifu mmoja. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele tena kwa Yesu. Sikiliza. Nguvu za Mungu zinaweza kuingiaje? Kupitia maombi.
Tumesoma maandiko kwenye Luka 24:49. Anasema msitoke hapa mpaka mtakapovikwa uweza utokao juu. Msitoke hapa. Walikuwa wapi? Walikuwa tu wamekaa pale, walikuwa kwenye madhabahu ya maombi. Ndipo nguvu za Bwana Jehova unazisubiri kwenye madhabahu ya maombi. Hakuna mtu Jesus anabaki kukaa kwenye maombi akawa hana nguvu. Madhabahu ya maombi ina nguvu ya kuzalisha nguvu. Hey, naanza kuongea. Paulo analiombea kanisa akiwa kwenye maombi, anaitaka kanisa wajazwe nguvu katika utu wao wa ndani. Ukisoma Efeso 3:14 mpaka 16 ni maombi ya Paulo, analiombea kanisa lijazwe nguvu. Kanisa isiyo na nguvu ni kituko, ni kituko, halieleweki. Unaona watu wanagombana, watu wanasutana, watu wanasengenyana kwa sababu hakuna nguvu. Ni pasi haina moto, hakuna nguvu. Nataka nikwambie, ni majira ya uamsho. Ni majira ya uamsho. Na aliona kanisa linaloomba, na aliona kanisa linalomngoja Bwana alivike nguvu kwenye madhabahu ya maombi. Usiwe na haraka unapoingia kwenye maombi. Jesus, Mungu hakupi tu unachoomba. Very important. Mungu hakupi tu unachoomba, lakini anakupa kupitiliza na zaidi sana kile unachokiomba na kukiwaza, sawa sawa na nguvu inayofanya kazi ndani yako. Naomba unielewe, huwezi kutoka kwenye maombi hauna nguvu. Kanisa la kwanza la mitume lilizongwa, lilizongwa. My God, matisho yalikuwa ni mengi. Waliingizwa hatarini, wakaingizwa mahali kwamba pakuteswa na kuonewa, wanakamatwa. Jesus, wakaingia kwenye maombi. Soma maandiko, nguvu iliyotoka hapo haikuwa ya kawaida. Na asubuhi ya leo kuna nguvu inakwenda kuzaliwa mahali hapa. Kuna nguvu inakwenda kuzaliwa mahali hapa. Hebu soma Matendo ya Mitume 4. Matendo ya Mitume 4:31. Tusome.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Hata walipokwisha kuomba, mahali pale walipokusanyika palitikiswa. Haleluya. Kwa nini palitikiswa? Nguvu. Wote wakajaa Roho, wakaanza kusema neno la Mungu kwa nguvu, kwa ujasiri. Unaweza ukajikuta unakutana mwenye dhambi, unaogopa hata kumwambia habari za Kristo. Mwenye dhambi kumbe akitoka pale anaenda kufa. Yaani hiyo siku uliokutana naye ndio ilikuwa siku yake ya yeye kuikosa roho ya uharibifu iliyokuwa inamzonga. Kwa mbingu ziliona wewe utamtoa kwenye uharibifu, lakini kwa sababu hakuna nguvu ulikaa kimya. Majira yamefika, tunazo nguvu, hatutakaa kimya kwenye dhambi, hatutakaa kimya.
Ningewaambia biashara zote zinafanikiwa, mngepiga kelele wote. Nasema hatutakaa kimya kwa wenye dhambi. Jamani, sasa hivi watu wanataka kuokoka. Kama hujui, watu sasa hivi wanataka kuokoka. Watu wamechoka. Watu wamefika mwisho. Watu hawajui wafanye nini. Watu wameshajaribu kila kitu, lakini sasa hawajui nini wafanye tena. Wakutane na wewe tu mmoja, watajua nini cha kufanya majira haya. Lakini lazima uwe na nguvu ili ushinde sauti inayokuambia atakuonaje. Akikataa, akikupiga, akikumwagia maji ya moto, potelea mbali. Kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Mimi nipo kwa ajili ya matunda ya kazi. Kwa lije lijalo, mimi nitamsema Kristo popote nilipo, popote nilivyo, nitamsema Kristo anayeishi. Hiyo ni alama kwamba tuna nguvu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikia. Unaweza ukaidharau madhabahu ya maombi, lakini ina misingi ya nguvu. Hivyo vitu vyote vinavyokutetemesha, vinakutetemesha. Una raha. Unahitaji tu kukaa kwenye nguvu pale ili ujione wewe ni giant, wewe ni lijitu. Hutakiwi hata kutetemeshwa. Hata akitokea simba, wewe hautaogopa. Hata waseme maneno yote, hautaogopa. Hata wakuzushie, hautaogopa. Kwa nini? Una madhabahu inaitwa maombi. La sivyo utahangaika wewe. Utahangaika. Utajikuta kwenye vichupa vya mafuta upo, kwenye kula keki upo, kwenye asali upo. Wewe utabeba mawe kwenye pochi lako humo, utabeba mawe wewe. Kwani hutaki kujiunganisha na mifumo ya nguvu? Sasa unaenda kwenye madhabahu za uharibifu. Mungu amekupa asili ya nguvu kwenye maombi. Ingia kwenye maombi ujione wewe kama huna nguvu. Wewe sio mdogo, la hasha. Wewe sio mkia, la hasha. Wewe sio mtu wa kawaida, la hasha. Wewe sio mtu wa kutupwa huku na kule, hapana. Wewe sio mtu wa kuchukuliwa na upepo wa kila elimu, hapana. Kaa kwenye madhabahu ya maombi. Kila kitu kilichokuja kinakutumikisha. No. Ukikaa kwenye madhabahu ya maombi utatawala kila kitu. Utatawala kila kitu. Mimi nataka nikwambie, ukikaa kwenye madhabahu ya maombi, hata kama huna hela, utaishi kama mwenye hela. Haleluya. Na nataka nikwambie, hautakuwa kwamba unaonyesha tu sina hela, sina hela. No. Hii madhabahu ya maombi ndio yenyewe itakupa wapi uende, nini ufanye ili uwe na hela. Nimewahi kuwaona watu walikuwa hawana kitu, sasa hivi wana kila kitu, lakini waliheshimu madhabahu ya maombi. Ikawapa channel kwamba wafanye nini, wakaeje ili wawe na hela. Nataka hela ni kitu kidogo mno. Naomba umwambie jirani yako, hela ni kitu kidogo mno. Mwambie tena, hela ni kitu kidogo mno. Madhabahu ya maombi ina nguvu ya kuelekeza mifumo ya fedha. Piga makofi kwa Yesu. Utaki kuomba, unapambana. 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 Kama unavyopambana hauna nguvu, ndivyo ambavyo unaona unapoteza. Madhabahu ya maombi ina siri ya ajabu. Unaweza ukapata hela yote, madhabahu ya maombi ikakwambia mtolee Bwana. Kama una nguvu huwezi kutoa, huwezi kutoa.
Una kitu hicho hicho kimoja, madhabahu ya maombi inakwambia hicho kipeleke kwa Bwana. Sasa ulimwengu wa kimungu ni siri. Huwezi kujua kwa nini madhabahu inakwambia kitoe kwa Bwana. Haleluya. Madhabahu ya maombi inaweza kukwambia samehe, samehe. Madhabahu ya maombi inaweza kukwambia kaa kimya, kaa kimya. Madhabahu ya maombi inaweza kukwambia sasa huu ndio msimu, peleka zawadi. Haleluya. Lakini kama uombi, utajikuta kazi za kiungu hazionekani. Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaomiliki. Huwezi kusema tu utakuwa na furaha una nguvu. Mtu ukimuona ana maintain furaha, ujue huyo ana nguvu. Sio kwamba kila kitu kiko sawa, lakini furaha yake haiondoki, ujue huyo ana nguvu. Haleluya. Ukimwona mtu ana amani na watu wote, ujue huyo ana nguvu. Sio kwamba wanaomuinukia wapo, lakini ana amani na watu wote, ujue huyo ana nguvu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako mwenye nguvu ni wewe. Mwambie tena mwenye nguvu ni wewe. Anasema hao walio katika Sayuni, hao walio katika Sayuni wanaotembea kwenye uwepo wa Bwana hutoka nguvu hata nguvu. Hawatoki nguvu wakawa wadhaifu, wanatoka nguvu hata nguvu. Jesus. Ndio wewe. Nguvu ulionayo leo sio kesho. Kesho utakuwa na nguvu nyingine ya juu zaidi. Kama ulimwengu wa udhaifu unakuwa, mtu alikuwa mdhaifu hivi, kesho unamwona hata kuinuka hawezi. Kesho kutwa anavalishwa pampers. Kesho kutwa tena hata kula hawezi. Ujue hata ulimwengu wa nguvu unakuwa. Tunatoka nguvu hata nguvu. Usiridhike na nguvu ulionayo. Unahitaji nguvu kubwa zaidi. Mungu akikwambia leo mtolee milioni 1, kama una nguvu huwezi kutoa. Angalia mnavyonitolea macho. Yaani milioni 1 sio kwamba hauna, unayo. Mwambie wewe una milioni, lakini unaweza kumtolea Mungu. Lakini milioni 1 hiyo hiyo kwenye mahitaji yako hata mshipa haukustuki. Yaani hapa nikisema niwaite watu hapa kwamba kesho mnaletea Mungu milioni. Jesus. Watu mioyo yao itakata tamaa. Itaanza kusema kwa nini leo nilikuja ibadani? Ndio maana nilikuwa sijisikii. Kumbe ndio maana nilikuwa sitaki kuja kabisa. Ndio hayo sasa milioni yangu. Sasa milioni yangu iende kirahisi rahisi hivi kweli. Mnaona mnavyofunga break hapo, nasema ishi hapo hapo. Asikie tena akasema tena tutoe. Nguvu. Kwa sababu hakuna nguvu. Wewe ni kumtoa tu vichange, yani vichange. Ile iliyo kubwa unabaki nayo. Sasa unaweza kujikuta umaskini unakuelemea.
Kujizuia, unajizuia, unajizuia, hamna nguvu. Kwa matumizi yako mwenyewe una raha. Shingapi? Shingapi? Unatoa tu, yani kama vile akili haifikiri. Unatoa tu. Shingapi? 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 Kwa watoto wako shingapi? Shingapi? Ada shingapi? Milioni 4. Unatoa hata wazi. Lakini ni mara ya mwisho lini ulimtolea Mungu milioni 4? Hata tu 100,000. Kusema leo natoa sadaka 100,000. Mnaona mnapopumulia ndani. Na wa sense. Napumulia ndani sasa hivi. Nguvu ni ya muhimu. Kwa sababu unapokuwa na nguvu, yani akili hazikuzuii, mazingira hayakuzuii. Nasema hapana, mimi hela zangu zikae benki tu. Zikae benki. Kwa unaziona milioni 50 zimetinga tu ti. Alafu ukija kwenye sadaka unatoa 2,000. Hivi jamani? Hivi kweli? Sisi ni tawi ndani ya shina. Hata matoleo yetu tu yanaonyesha uhalisia wa nguvu yetu. Matoleo yetu tu. Sisi hapa tumekusanyika ni wengi. Sasa ngoja anayekusanya sadaka atuambie sasa shilingi ngapi, ndio utajua kwamba tuna nguvu au hatuna. Mwambie jirani yako ni majira ya uamsho. Mwambie kwa sauti ni majira ya uamsho. Tukiwa na nguvu, mimi nakwambia kila mtu anapambana kutoa kilicho bora. Watu wanaingia kwenye maombi, wana ufunuo. Wana ufunuo. Kuna mmoja aliingia kwenye maombi akapata ufunuo wa kufunga, kumtafuta Bwana, kumlingana Bwana kwa ajili ya kazi yake mwaka mzima. Mwaka jana mzima ajala, anakula tu jioni kidogo. Mfungo umeisha wa mwaka. Sasa anaingia kwenye shukurani. Ndani ya maombi hayo Bwana anamwambia tena endelea. Kwa hiyo ameingia kwenye mfungo wa mwaka wa pili. Anamlingana Bwana na anapaa. Na hata huwezi kujua kama anafunga, huwezi kujua. Kama una ufunuo. Tuliomba hizi hapa siku 3 ndio imeisha, mpaka watangaze tena. Utafunga mpaka watangaze tena. Hey Jesus, ni majira ya nguvu. Mpigie Mungu makofi. Ni majira ya nguvu. Ukiwa ndani ya maombi unapata mafunuo, unaanza kuelekezwa, mpende fulani, mpende fulani, mpende fulani, mtumikie, hii hela mpelekee yule, kampe yule. Na unatii mara moja ya nguvu. Unasikia nenda kwa fulani, nenda kwa fulani. Na hata ukienda pale unajua kabisa kwamba yani nimeenda ujio wa Bwana. Na hata ukifanya unaona kabisa kwamba hiki kitu ni Mungu alitakiwa akifanye. Ndio revival. Watu wenye revival hawajikunyati tu, wakajisikitikia, wakajiangalia wao tu, wanaangalia ufalme kwanza. Moyo wao ni ufalme, wao ni wawakilishi wa ufalme. Kila kitu chao ni ufalme.
Hallelujah. Praise God. Unapata mafunuo kwenye maombi. Hata vitabu vya kusoma. Tunaambia kanisa soma Marko, lakini kwenye maombi unapewa soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma hapa, soma hapa. Na unaposoma kwa maelekezo ni kitu tofauti, kitu tofauti. Kuna mahali Roho wa Mungu anakupeleka. Jesus. Maombi ni madhabahu inayozalisha nguvu. Kila kilichokufa kwenye maombi kinakuwa hai. Hezekia alikuwa katika hali ya kufa. Neno limekuja, tengeneza mambo ya njia yako, hakika kufa utakufa. Madhabahu ya maombi iliua mauti, ikampa Hezekia miaka 15 ya kuishi. Mimi nataka nikwambie, unataka kuona utukufu wa uamsho, kuwa mtu wa neno, kuwa mtu wa ushirika, ingia madhabahu ya maombi. Utakuwa na nguvu wewe kila siku. Hakuna kitu kinakufa ndani yako, hakipo. Hakuna kitu kinalala wala kinazimia, hakuna. Kila siku una upya wa kiungu, kila siku una upya wa kiungu. Kila mtu akikusogelea anajisikia raha. Una manunguniko, una masengenyo, una habari za watu. Ogopa kuwasogelea watu wenye habari za watu. Kitabu chote hiki jamani hatujakimaliza. Tunaanzaje kuongea habari za watu? Mbona hizi habari ni nyingi, mastori yako huku hujayaona. Tukikutana tu tuanze kuongea vile ambavyo iliwezekanaje Yesu alitembea juu ya maji. Tunaongea hivi pale, ile teknolojia gani kutembea juu ya maji? Hivi mimi nawezaje kutembea juu ya maji? Nawezaje kutembea juu ya matatizo? Inawezekanaje? Mtu anakupa ufunuo, kutembea juu ya maji. Hakutembea juu ya maji, alitembea juu ya neno. Yesu alimwambia njoo, akatembea juu ya lile neno njoo, hakutembea juu ya maji. Kwa hata wewe unaweza kutembea juu ya neno. Haleluya. Hebu imagine story kama hiyo. Si inakupa uamsho. Lakini mwenzangu, umesikia? Katoa mimba. Unakufa kiroho na kanisani uji. Ogopa watu wenye nguvu, wanawaogopa watu wenye maneno ya watu. Wakimbie kama ukoma. Mtu akianza kusema maneno ya watu, ondoka, inuka uondoke. Haleluya. Au mnapenda maneno ya watu eh? Kwa hapa mdomoni maneno ya watu yanaonekana kama ni matamu, lakini yanaua hatima. Yanaua vitu vya Mungu. Maneno ya watu wenye nguvu hawayakaribii. Ukisikia neno la mtu tu, kama vile mtumishi wa Mungu Yusufu alivyomkimbia mke wa nani yule wa Potifa, na wewe mtu akianza tu maneno ya watu, kimbia. Hey, unajua fulani, unajua fulani, fulani, mimi najua utasema Yesu, fulani tena. Nini alienda kuhubiri Injili, amemponya mtu. Fulani ana deti. Oh, inua, beba, hata ulienda nyumbani, beba mizigo yako, rudi Mbagala. Hata kama aliweka chai pale iache. Hata kama alikukangia miogo iache. Hata kama alitengeneza chips iacha. Hata kama alikununulia kuku acha. Ondoka. Huo ndio uchawi. Maneno ya watu yanaua. Kuna mdumao mkubwa wa Ukristo kwa sababu ya maneno.
Usisikie neno lolote kwa mtu yeyote juu ya mtu. Ni heri mwaka mzima usisikie maneno ya watu, sikia maneno ya Mungu tu, utaishi. Jamani, maneno ya watu hayana nuru. Maneno ya watu sio nuru unayotembea nayo. Biblia inasema neno langu ndio taa ya miguu yako, sio maneno ya watu. Maneno ya watu ni giza la miguu yako. Acha maneno ya watu. Watu wenye nguvu, haleluya, wanapoingia kwenye maombi utaanza kuwaona wanajitenga na maneno ya watu, wanajitenga, wanayakataa maneno ya, wanayakataa, wanayakataa. Ni heri nisijue. Yaani wewe unajifanya wewe wa mjini kwa sababu tu unajua maneno ya watu. Hiyo naijua. Hiyo naijua. Wewe ndio unaijua leo. Mimi nimejua tangu mwezi uliopita. Yaani unajiona kidume kwa sababu unajua maneno ya watu. Maneno ya watu yanaua. Unajiona wewe ndio mama kwa sababu unaongea maneno ya watu. Hapana. Lazima tujione kwamba sisi ni watu wakubwa kwa sababu tunayajua maneno ya kinywa cha Kristo. Ukikaa sebuleni kwako, ongea maneno ya Kristo. Ukikaa barazani, ongea maneno ya Kristo. Badilisha topic. Haleluya. Badilisha topic. Watu wajue kabisa wewe hauongeagi maneno ya watu. Hey, haleluya. Praise God. Nawaona wenye nguvu ya Roho Mtakatifu. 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 Piga kelele kwa Yesu.